Katika maombi 12 tayari kuna maombi mojawapo tayari yamejibiwa.
Your prayers are answered in 12 prayers. You have among of the prayers they are which are answered.
Inua mkono wako juu.
Raise your hand.
Okay.
Sawa.
Haya, bila kuchelewa kimbia hapa.
Without further ado, run here.
Kimbia hapa, na hesabu mara 3, mara 7.
I count to 3, 7.
Wale ambao umejibiwa, wale wengine ambao bado, tulia kwanza.
I stay still.
Nitakusaidia cha kufanya pale ulipo.
I will help you what to do where you are.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Wote nyinyi mmejibiwa.
All of you, your prayers are answered.
5, 6.
5, 6,
Nikimaliza 7 nimemaliza, unabaki pale. 6.5.
6.5,
7 kasoro 5.
7 less 5,
7 kamili.
7.
Arise!
Inuka!
Arise!
Inuka!
Arise!
Inuka!
Amen.
Amen.
Nyinyi wote mliandika maombi na mmejibiwa.
All of you, you wrote prayers and your prayers are answered.
Nani amewajibu?
Who have answered you?
Nataka tu uelewe Mungu anatenda nini
I want you to understand what is it that God is doing before they testify.
kabla hawajashuhudia. Nataka muelewe Yesu anaenda kutenda kwenu leo pia.
I want you to understand. Jesus Christ is about to do to you too.
Wangapi uliandika maombi 12? Katika maombi hayo uliandika mojawapo kwa habari ya biashara au uchumi wako, na sasa biashara yako imefunguka au umepata biashara, uchumi wako umefunguka.
For your economy. Now your business is delivered and your economy is delivered.
Inua mkono juu. Pigia Yesu makofi kwa ajili yako.
Clap for Jesus.
Wangapi uliandika kwa habari ya kazi na umepata kazi au umepandishwa cheo tayari ndani ya mwaka huu? Pigia Yesu makofi. Wangapi uliandika kwa habari ya kiwanja au kujenga au kupata kiwanja na tayari umejenga? Haya. Nataka mwe mnaletea hata funguo za nyumba naziona. Sema amen. Yesu amewatendea. Nani mtenda miujiza? Wangapi uliandika kwa habari ya kuolewa au kupata mchumba na tayari imekuwa? Pigia Yesu makofi. Wangapi uliandika kupata mtoto au mimba tayari imekuwa? Haya, umeshapata. Wewe umepata nini mama unayeshangilia? Nini?
Na mimba.
Tayari na mimba.
Ndio.
Haleluya. Uliandika unataka mtoto.
Ndio.
Tayari una mimba.
Niliandika mwaka 2022 6 bila kuitwa baba.
Toka mwaka gani? Toka mwaka gani?
Kwenye maombi 12.
Kwenye maombi 12. Ulikuwa unatafuta mtoto kwa muda gani?
Ndio. Ndani ya miaka 3 nimeumwa, nimeteseka ndani ya miaka 6 kutokwa damu bila kukata.
Sasa nini kimetokea?
Nilitengwa baba, nilidhihakiwa.
Ulitengwa.
Lakini amegeuza aibu yangu kuwa furaha. Ndio baba.
Umepona.
Nina mimba. Ndio.
Umepata mimba.
Ndio.
Umepata mtoto wa kiume. Ukaandika. Yuko wapi sasa?
Ndio. Huyu hapa.
Mlete ni mbebe hapa. Na wewe utapokea unalotaka Jesus. Na wewe huyu mtoto uliandika mtoto gani?
Ndio. Wa kiume.
Umetafuta kwa muda gani?
Miaka 3.
Ndio huyo.
Ndio.
Uliandika tu.
Ndio.
Pigia Yesu makofi, mlete hapa. Na wewe umepata nini wewe?
Ndio. Mimba.
Haleluya. Umetafuta mtoto kwa muda gani?
Miaka 3.
Unatafuta mtoto. Sasa tayari mimba. Ina miezi mingapi?
Ina miezi 9.
Njoo hapa tumbariki mtoto.
Niliandika watoto mapacha.
Eh?
Niliandika nipate watoto mapacha.
Uko wapi wewe?
Niko hapa.
Wako wapi watoto?
Hapa.
Umeshazaa?
Ndio.
Walete hapa watoto mapacha. Haleluya.
Amen.
Jamani, Mungu anayejibu una mashaka naye?
You have God who answers.
Yes. Una maswali juu ya Mungu anayejibu?
You have questions upon the God who answers.
Unajua kuna watu wasaka, au unajua hubiri wanatengeneza watu washuhudie.
You know the people, they are creating people to testify.
Sasa nitapita nyumba ngapi hizi zote niwatengeneze ili washuhudie?
Now, how many houses will I go to for you to come and testify?
Mkono wa Mungu unatenda kazi hata sasa.
The hand of God is working even
Na Yesu yuko hapa kutenda miujiza.
And Jesus is here to perform miracles.
Ni mkono wa Bwana unaotenda miujiza.
It is the hand of the Lord which works miracles.
Baba, uliandika nini?
Kujenga nyumba baba, nilikuwa na nyumba miaka 13 sijaimaliza.
Haishi. Unajenga miaka 13 haishi.
Aishi.
Humalizi.
Simalizi.
Ukaandika mwaka huu.
Nilikaandika maombi 12. Baada ya Mungu akanijibu. Nyumba moja nikamaliza.
Umemaliza kwanza?
Nimemaliza.
Tayari.
Ina mpangaji yuko ameingia mwanasheria humo ndani ya
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Mimi nimehangaika kutafuta mtoto ndani ya miaka 10.
Upati.
Sipati. Baada ya kufungua channel nika operation Fomboa Familia, nikaandika ombi langu nipate mtoto wa kiume, nikaweka chini ya TV yangu nyumbani.
Kwenye TV tu.
Amejibu.
Ndio huyo hapo.
Hapa.
Mtoto wa kiume. Miaka 10, njoo hapa na wewe pokea unalotaka Jesus.
You too receive whichever you want in the name of Jesus.
Napokea majibu. Napokea majibu.
Napokea majibu.
Napokea majibu leo. Napokea majibu leo. Napokea majibu.
Napokea majibu. Nacheza kidoe, nacheza kidoe.
Oh, nacheza kidoe.
Nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza cheza kidoe,
Kule nyuma inua mikono juu. Amen, amen. Na wewe leo unaanza kupokea kule nyuma.
You too, you said you receive them at the back.
Okay. Wote muwe na amani, muwe na amani. Sasa katika watu wote, wewe ulikuwa umetafuta mtoto muda gani?
Baada ya miaka 5 sijawapata, lakini baada ya kupitia madhabahu haya nimepokea watoto niliowataka.
Wangapi?
Wawili, huyu hapa na huyu hapa.
Wote umewapokea kupitia maombi.
Ndio, afu na biashara hii hapa.
Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani ananisikiliza.
Anakuona sasa.
Ndio.
Mwambie ani.
Ani.
Mwangalie hapa kwenye TV. Mwambie ani.
Ani.
Nakupenda.
Nakupenda.
Hallelujah. Okay. Muwe na amani. Wangapi watoto mapacha wale? Uliomba watoto mapacha. Ulitafuta watoto kwa muda gani? Yuko?
Hapa.
Miaka 5. Ukaandika watoto?
Nikaandika naomba nipate watoto mapacha.
Wamekuja sasa? Ndio hawa.
Ndio hawa.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume na wa kike.
Uliandika hivyo hivyo. Hallelujah. Pokea majibu yako na wewe.
Receive your
Pokea watoto mapacha unaotaka.
Receive your twins that you receive.
Pokea kazi mapacha. Pokea biashara mapacha.
Receive Receive
Pokea vyeo mapacha. Pokea kujenga nyumba mapacha.
Receive.
Ya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa.
Father, who is the miracle worker?
Nani mtenda miujiza?
Niliandika mama apone kansa, amepona.
Alikuwa na kansa ya nini?
Ya ini.
Ya ini?
Ndio.
Amepona kabisa?
Ndio.
Amecheki hapa?
Amna.
Pigia Yesu makofi. Ha? Wewe. Wewe uliandika nini mama?
Mimi hapa nilikuwa nikifika kazini nakuwa naumwa, najisikia nikiwa nashika nyundo kufanya kazi nasikia mikono yote inawaka moto.
Baada ya kuomba maandiko kuandika,
Baada ya kuandika sasa hivi sisikii kitu chochote.
Pigia Yesu makofi. Tumalize na huyu.
Niliandika nipone HIV, nimepona.
Ulikuwa na HIV kwa muda gani?
Miaka 12.
12.
Ndio.
Baada ya kuandika umeenda kupima?
Nimeenda hata leo.
Umepima mara ngapi? Kuna HIV.
Hakuna. Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Kuna makansa ya nini?
Ya matiti.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Yaani alikuwa yamevimba mauvimbe humu yanauma.
Ilikuwa kansa.
Kansa.
Ukaandika.
Nikaandika.
Nini kimetokea?
12.
Ha?
Nikapona.
Umepona?
Nimepona.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama. Haleluya. Wote hawa Yesu amewatendea. Wote hawa Yesu amewatendea. Amani iwe juu yenu.
Peace be with you.
Kansa ilikuwa kwenye maziwa.
Ilikuwa kwenye maziwa.
Unatokea wapi?
Tokea Musoma nimepona mimi.
Pona sasa. Nani amekuponya?
Ni Yesu tu.
Amen. Baba, asante kumponya mwanamke huyu in Jesus name. Amen. Wewe ilikuwa HIV kwa miaka mingapi?
Miaka 12.
Na uliandika maombi lini?
Niliandika mwezi wa 8.
Sasa nini kimetokea?
Nimepona.
Hauna tena?
Sina.
HIV wamesema hamna.
Hamna.
Na kitu kilichotokea baada ya kuandika maombi?
Baada ya kuandika maombi 12, Mungu akanijibu. Ile nyumba ilikuwa imeshindikana pale nyumbani.
Kwa miaka mingapi?
Kwa miaka 13.
Haishi.
Haishi. Baada ya kuandika maombi, mpaka mke wangu anashangaa, huyu mtumishi maombi tumeandika tapo Geita tayari na pesa inapatikana.
Mke wako umesema mke wako alikutenga. Sasa alikuwa alirudi.
Na Familia ilinitenga huko.
Mke wako alikutenga kwa baada ya kuokoka. Familia wewe na mke wako.
Mke wangu mimi tulikaa naye pamoja.
Aha, okay.
Na yupo hapa hapa.
Sasa yuko wapi?
Ndio hapa.
Yuko wapi? Mwambie hani njoo.
Yuko hapa hapa. Hani njoo. Tunatoka hapa Geita tuko Nyanza.
Pokea baraka, nenda ukastawi zaidi. Giza halitawazuia tena. Giza halitawazuia tena. Mkainuke na kuangaza. Amen. Sogeni karibu. Nyewe inueni mikono juu. Sema nimepokea. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kujibu.
Everyone raise your hand. First of all, we thank God for answering.
Na pia tutamuomba Mungu akujibu na wewe.
And then we'll pray to
Tuanze kushukuru. Sema Baba, asante kwa kujibu maombi haya.
Asante kwa kujibu maombi haya.
Utukufu tunakurudishia wewe. Mkono wako una nguvu. Pokea shukrani na sifa. Tumepokea baraka. Tumepokea uponyaji. Tumepokea majibu.
Tunapokea majibu.
Pokea shukrani zetu.
Pokea shukrani zetu.
Asante kwa kuwajibu wanawake.
Asante kwa jibu watu wako.
Asante kwa kuwajibu wanaume.
Asante kwa jibu wanaume.
Asante kwa kuwajibu mabinti na vijana.
Asante kwa jibu mabinti wa binti.
Asante kwa kuwajibu watoto.
Asante kwa watoto.
Pokea shukrani na sifa.
Pokea shukrani Pashaka pa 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 pa.
Paza sauti ya shukrani na sifa.
Kwa jina la Yesu.
Kila mmoja inua sauti ya shukrani.
Jibu. Asante kwa asante kwa ajili ya neema yako.
Na uliye nyuma kule, shukuru Mungu kwa ajili ya wengine na Mungu anakutendea wewe.
And you at the back, raise your voice and God is doing for you.
Asante kwa jibu watoto wako. Asante kwa Yesu. Asante kwa uwezo wako. Asante.
Paza sauti.
Asante kwa neema yako.
Raise your voice.
Asante kwa jibu watu hawa. Asante kwa majibu yao. Asante kwa neema.
Shakarabarabara.
Oh Bwana Yesu, asante.
Shakarabarabara.
Raka baba.
Shereberebe shandarababa.
Jina la Yesu. Rika baba.
In the name of Jesus.
Katika jina la
Amen.
Sema Baba,
Yesu. Say,
Baba, sasa
sasa tunainua maombi 12.
now we raise
tunainua maombi 12.
Mtendee kila mmoja.
Mtendee kila mmoja, watendee
Watendee watu wako,
do to
watu wako, wanaume kwa wanawake, kila
wanaume kwa wanawake, kila aliyeandika Baba
whoever,
aliyeandika.
mtendee kwa
Baba mtendee
Father, do in the
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
name.
Paza sauti, omba maombi 12.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maombi, asante kwa ajili ya ombi la kwanza, asante kwa sababu ya ombi la pili la kila
Raise your voice and pray for 12 prayers.
Paza sauti.
mmoja, asante kwa ombi la
Raise your voice.
Paza sauti.
tatu, asante kwa sababu ya ombi la nne, asante kwa ombi la tano, asante kwa ombi la sita, asante Bwana kwa ombi la saba.
Raise your voice.
Shakarabarabara.
Oh Bwana, asante kwa ombi la nane.
Shekerebereberebe.
Baba, asante.